Mtazamaji wa TimesMajira, leo tarehe 23 mwezi wa 11 tupo katika jiji la Dar es Salaam ambapo ni siku ya wauguzi na wakunga ambayo inafanyika katika mkoa huu wa Dar es Salaam ikijumlisha manispaa zote za mkoa huu zikijaribu kubadilishana uzoefu lakini pia na uelewa katika shughuli zao za kila siku.
Lengo la siku ya leo tumekutana hapa ni kwa ajili ya kuonyesha shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wauguzi na wakunga, hasa shughuli za kibingwa na shughuli za ubobezi. Na lengo kubwa haswa ni kuhakikisha pia kuwa tunaongea na wauguzi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaboresha maadili ya uuguzi na wanatoa huduma zinazojali utu, heshima na upendo kwa wananchi wote ama kwa wateja, maana wateja wetu sisi ni wagonjwa. Lakini pia nyie mtakuwa mashahidi, mmeweza kuona pia wameweza kufanya zoezi la jinsi gani mama mwenye kifafa cha mimba anavyoweza kupata kifafa cha mimba na jinsi gani anavyoweza kuhudumiwa. Kwa hiyo pia hilo leo waliweza kulionyesha, lakini ikiwa ni lengo la kuonyesha jinsi gani pia wauguzi na wakunga walivyokuwa wanaweza kufanya kazi kwa haraka sana na kuweza kutambua matatizo ambayo wateja ama wagonjwa wetu wanayo.
Mama, kuna changamoto ya uhaba wa wauguzi na wakunga hapa nchini, labda hilo likoje na serikali ina mpango gani?
Tuna uhaba mkubwa kwa sababu sasa hivi tuna wauguzi takriban 35,000, lakini mahitaji yetu ni kama 50,000 mpaka 53,000 ili tuweze kutoa ile comprehensive nursing care nchi nzima. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba imeelekezwa bajeti wakurugenzi wa manispaa mbalimbali waweze kuajiri wauguzi na wakunga, lakini pia katika Wizara ya Afya ambayo ni wasimamizi wakuu wa hospitali za rufaa za mikoa pamoja na hospitali za kanda na hospitali ya taifa Muhimbili watenge bajeti kwa ajili ya kuongeza wauguzi ili tuweze kutoa huduma iliyokuwa bora na sahihi kwa wateja wetu.
Labda hali ya huduma ambayo inatoka kwa wauguzi wenu kwa sasa iko vipi, labda kulinganisha na hapo awali, labda mna hali ya kutaka kuongeza kuna uwezo, I mean upande wa jinsia kike na kiume, labda hiyo hali ikoje? Na kwa Dar es Salaam kuna wauguzi wangapi mpaka sasa?
Yaani idadi sasa hivi kwa jinsia kwa kweli tumeweza kuwa na wauguzi na wa kiume na wakunga wa kiume. Yaani tunaona kama japokuwa idadi ya wauguzi na wakunga wa kike bado iko juu kidogo, kwa sababu zamani wengi waliokuwa wanajiunga walikuwa ni wanawake, lakini kwa sasa hivi na zile criteria za masomo ya science pia wanaume wameingia kwa wingi. Kwa hiyo tunaamini 5 years to come tutakuwa tumebalance wauguzi na wakunga wa kike na wa kiume watakuwa wako sawa kabisa.
Kwa swala la WHO inasema kwamba wagonjwa 10 hadi wagonjwa 10 mpaka 8 kwa muuguzi mmoja. Yes. Hapa Tanzania ikoje?
Yeah, kwa hapa Tanzania bado ni muuguzi mmoja kwa wagonjwa 30 mpaka 40.
Kitu ambacho unaona bado
Bado atatoa, ndio atajitahidi kutoa care, lakini inaweza isiwe ile comprehensive, maana atakwenda mgonjwa wa kwanza akifika wa 10 wa 15 ataanza kuchoka kama binadamu.
Unadhani kwamba siku moja tutaweza kufikia na sisi kupunguza vifo vya wagonjwa ama mama na mtoto mahospitalini kama tukiwa na idadi ya nesi mmoja ama muuguzi mmoja kwa wagonjwa 40 mpaka 30?
Wala hiyo haina mjadala, tutapunguza kwa sababu muda wote atakuwa yuko pale anatoa bedside services muda wote, hatomwacha mgonjwa peke yake. Kwa hiyo tutaweza kabisa, na itakuwa ni historia, vifo vitokanavyo na uzazi na hata vifo vingine ambavyo kuna vifo vingine vinaweza kuzuilika, lakini vingine havizuiliki. Kwa hiyo vile ambavyo vinaweza kuzuilika vyote havitakuwepo.
Ya kumwenzi muasisi wa uuguzi Florence Nightingale, tofauti kabisa. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tuliona badala ya kufanya mara moja kwa mwaka zile sherehe au maadhimisho ya kumwenzi muasisi wa uuguzi duniani, sisi tukasema katika mkoa lazima tuwe na maadhimisho madogo madogo ndani ya mkoa, lengo ikiwa ni kuonyesha shughuli za uuguzi ambazo zinaendelea katika vituo vyetu, vituo vyote, vituo vya serikali, lakini pia na vituo vya kutolea huduma afya binafsi, lakini na zile ambazo zinamilikiwa na taasisi za serikali pia. Kwa hiyo leo hii tuko hapa kwanza kuonyesha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wapate kutambua kazi mbalimbali ambazo wauguzi wanazitoa. Ni kazi ambazo kwa kweli wauguzi wanatakiwa wapewe pongezi kwa sababu sehemu kubwa ni kujitoa. Na kama unavyofahamu sehemu kubwa ya watumishi wa afya ni wa kada hii ya uuguzi, na ni muuguzi ambaye unakuta masaa 24. Hakuna mgonjwa ambaye anakaa wodini bila muuguzi kumwangalia kwa muda wa masaa 24. Kwa hiyo pili, tutoe rai kwa wana Dar es Salaam pia kwamba hii ni fursa kwao kufika katika viwanja hivi vya Karimjee na kupata elimu, mbali na kujionea shughuli ambazo zinafanyika katika hospitali zetu, lakini pia wafike kupata elimu, lakini pia wafike kupata huduma. Fika hapa mwana Dar es Salaam atapata huduma. Kuna huduma zinatolewa kama upimaji wa hali ya lishe, elimu ya afya, vipimo vya shinikizo la damu na huduma nyingi zinazohusiana na uuguzi.
Lakini pili ni kuonyesha wananchi kwamba yale ambayo yamekuwa yakitajwa kwenye ilani ya chama tawala, sisi kama watumishi wa serikali lazima tutekeleze ilani, yanatekelezwa kwa vitendo. Kusema kweli ni investment kubwa, ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Na mimi nizungumzie tu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mfano tunawaambia wana Dar es Salaam, wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani 2015, tulikuwa na bajeti ya dawa, vifaa tiba, vitendanishi takriban bilioni 10. Lakini sasa hivi tunavyozungumza bajeti ya dawa kwa mkoa wa Dar es Salaam, na hii inaondoa uwekezaji mkubwa ambao umewekwa katika zile hospitali kubwa kama hospitali ya taifa Muhimbili, JKCI, Ocean Road, ni tofauti na vile. Mimi nazungumzia hospitali hizi za serikali ambazo ziko katika ngazi ya halmashauri na katika ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa. Kwa hiyo kuna ongezeko la zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo si pesa ndogo. Kwa hiyo serikali inaposema kwamba imewekeza kwa kiwango kikubwa katika sekta ya afya ni ushuhuda, wananchi waje wajionee. Tumeona wakati tunazungukia mabanda namna tulivyoendelea kwenye upande wa teknolojia katika utoaji wa huduma. Huduma ambazo zinatolewa katika mazingira ambayo ni ya kisasa kwa watumishi ambao wamepata mafunzo ya hali ya juu kwa kutumia vifaa ambavyo hata leo hii ukienda Ulaya, ukienda Marekani utavikuta hivyo vifaa. Kwa hiyo sasa Tanzania imekuwa ni center ambayo, na huo ni ushahidi ambao kwa Dar es Salaam, Dar es Salaam imekuwa ni jiji, lakini Tanzania imekuwa ni nchi ambayo watu wengine, wagonjwa wengine kutoka nchi nyingine za Afrika na hata duniani wamekuwa wakifika katika hospitali zetu sasa hizi ambazo ziko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kupata huduma. Hiyo tunaita medical tourism. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wana Dar es Salaam kwamba waje wajionee kinachoendelea hapa na wapate huduma pia.
Leo tunaadhimisha siku ya wauguzi na wakunga mkoa wa Dar es Salaam. Siku hii ni siku ambayo imebuniwa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sio siku ya kitaifa wala siku ya kimataifa, bali ni siku ambayo inaadhimishwa mkoa wa Dar es Salaam. Na sababu kubwa tunatumia nafasi hii kwanza kuweza kutoa shukurani kwa kazi nzuri inayofanywa na wakunga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunafahamu tunapopata mgonjwa kwenda hospitali, aidha akiwa na madhara ya aina moja au nyingine, ni wauguzi hawa au ni wakunga ndio ambao wanaanza kukutana na mgonjwa, na vile vile inapokuwa daktari anafanya maandalizi ya matibabu, ni wauguzi na wakunga ndio wanakuwa wanahusika. Lakini hata baada ya mtu kupata huduma za matibabu bado wao wataendelea kuwa na mgonjwa. Kwa hiyo ni karibu 70% ya kazi ambapo mgonjwa anaenda hospitalini inakuwa inafanywa na wauguzi na wakunga. Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa ajili ya kuweza kuwashukuru, vile vile waweze kupata nafasi ya kukutana, kubadilishana uzoefu, tumeamua kuwa na siku kama hii. Tunaitumia siku hii kuweza kuonyesha aina huduma ambazo wanafanya. Tunaona tumepata washiriki kutoka hospitali za serikali, tumepata vile vile kutoka hospitali binafsi, na wameweza kuja na vifaa vile ambavyo vinaweza kuhamishika na vikaja hapa. Lakini wametuelezea wanafanya nini. Jambo kubwa, mimi mwenyewe pamoja na wenzangu tumepata nafasi ya kujifunza kwamba huduma mbalimbali zinafanyikaje. Tumepata taarifa za kina na tumefarijika sana. Kwa hiyo niseme tu kifupi, ni siku ambayo imewajumuisha wauguzi na wakunga mkoa wa Dar es Salaam, wana maonyesho, lakini kuanzia kesho atakuwa na kikao kazi cha kufanya tathmini. Kuna maeneo ambapo yanaonyesha viashiria mbalimbali tunapofanya vizuri na vile viashiria ambavyo vya huduma vinatakiwa viboreshwe. Kwa hiyo atafanya tathmini kupitia viashiria hivyo na kuweka mpango kazi. Wakati naongea nao napita kwenye mabanda, niliwaomba tu kwamba sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema mambo matatu. Jambo la kwanza nimewaambia kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa serikali ya awamu ya tano, tunawashukuru sana. Na jambo la pili nimewaambia tunawashukuru sana, na jambo la tatu nimewaambia tunawashukuru sana kwa upendo wao mkubwa, kwa kujitoa kwao kuweza kushirikia kuwahudumia Watanzania wenzao wanaokuwa na changamoto za kiafya. Lakini jambo lingine ambalo tumejifunza ni kwamba tunaona nchi yetu sasa tunapata wagonjwa kutoka nchi nyingine kuja kupata matibabu au huduma za kiafya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa lugha nyingine wanaita medical tourism, na hawa ndio ambao wanakuwa wanawahudumia hao wagonjwa. Kwa hiyo wakiwahudumia vizuri, tutaendelea kupata watu wengi zaidi ambao wanakuja katika mkoa wetu na hospitali zetu.
Na wakiwahudumia vibaya, hata kama madaktari wanafanya, madaktari bingwa wanatoa huduma za kitabibu vizuri, lakini kama wauguzi hawa na wakunga wasipotoa huduma nzuri, basi tutawakimbiza watu hawa na taswira au image ya nchi yetu katika sekta ya afya haitakuwa nzuri. Kwa wana wajibu mkubwa sana. Kwa kifupi niseme tu ni siku ambayo tumewakutanisha hapa kufahamu anasema wanafanya nini na sisi kuwaelezea kwa kiwango gani tunawathamini na tunawashukuru kwa kazi kubwa ya upendo wanaoifanya kwa watu wetu. Kutokana na umuhimu wa siku ya leo, nimewaagiza mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha siku kama hii inafanyika kila mwaka, kwa sababu ni nafasi nzuri tunaoipata kwa ajili ya kutathmini huduma tunazotoa na kuweka mipango au mikakati ya kuboresha. Kwa swala la vitendea kazi, swala la kuongeza idadi ya manesi, wauguzi pamoja na wakunga, hili ni swala mtambuka. Na unaliona pale unapoona kwamba serikali inafanya jitihada gani kuboresha sekta ya afya. Niliwaambia tu kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani alianza kutembelea hospitali zetu na kuongeza vitendea kazi kwenye sekta ya afya. Vile vile kwa mkoa wetu budget ya afya imeongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 kwa mwezi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani jitihada inafanyika. Kwa hiyo serikali itaendelea kuongeza idadi katika upande ule wa wauguzi, katika upande wa wakunga na maeneo mengine kama elimu, maeneo mengine ya kipaumbele. Niwahakikishie tu kwamba tunaendelea kuongeza idadi hiyo, tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapata huduma nzuri, kwa sababu ni kupitia kwa wauguzi na wakunga na pamoja na madaktari ndio tunapoweza kutoa huduma nzuri sana za kiafya katika hospitali zetu.
Mtazamaji wa TimesMajira, tumetoka kumsikiliza mkuu wa mkoa lakini pia na mkurugenzi kutoka Wizara ya Afya ni kwa namna gani walivyoweza kuainisha kwamba hali ya afya kwa hapa nchini kwa jinsi ilivyo, bajeti ya wizara imeongezeka katika hospitali za halmashauri lakini pia na vituo vya afya kutoka shilingi bilioni 10 mpaka shilingi bilioni 18. Lakini pia tumesikia kwamba idadi ya wakunga inahitajika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwa sasa mkunga mmoja anahudumia wagonjwa 30 mpaka 40, kitu ambacho si salama kwa ustawi wa afya zetu. TimesMajira TV, Angela Mazula, nyuma ya kamera Michael Mhina.